Ay, ay, ay. Mwenye sumu, unafanya nini? Unafanya nini? Ai, acha nimharakishe basi kwa hospitali.
Mrembo. Eh? Samahani kidogo. Salama. Pendeza sana. Sasa dada, samahani, niko ninge kuongea na wewe. Kama itawezekana dadangu nipatie 10 minutes nikale na wewe chini tuongee.
Yo, utanisamee sana kaka Jumi, niko na wai.
No, haitaka hautaka dada yangu. Ni saa tu hizi mbili ama 10 minutes tunafaa toka.
Pana mimi niko na wai msoko biko wananituma, biko wananituma.
No, dada yangu nisikilize. Niko ninge kuongea na wewe. Unasikia? Nipatie 10 minutes tu. Nikale chini tuongee. Usiofu ukwenda kusoko, haina tatizo, haina tatizo. Ingia basi. Usiogope dadangu.
Lakini usikule muda mingi.
Haitakula muda mingi, kule muda mingi njoo.
Kaskile. Kaskile. Kaskile.
Eh. Nakuya, nakuya.
Kia kwanza huku bwana. Sasa wewe inakuwa hayo. Inakuwa hayo.
Bana, na Luambo vitu pungufu sana. Sikia. Bana mwanamke mnaingia ndani anataka kutoka ndani.
Usiniambie hivyo Kaskile. Kumbuka nilikwambia geto sio yangu. Ni mwanamke gani kwanza?
Basi. Haiko tena shai, ni mtu mwanamke nilikuwa tu hapa hivi nikamwona anapita, nikamtamani nikamuingiza ndani. Ndio anataka kutoka.
Ewa ni geto ni agra. Ni mwanamke gani?
Ni ule mwanamke uliniambia ile wakati kama NZELE.
Yo, lwako lunaimbwa kaka. Nilikwambia ka NZELE ni bajaji. NZELE ni bajaji au kusikia.
Ndio ile shetani kutoka mgeni.
Mie grand frère, hii ni nyumba ya Agra na Agra anataka kuya. We mwambie kama hapa iko kwako. Muoneshe wazi.
Nishamwambia kila kitu. Sasa angalau basi nipate saa 3 basi. Batata 2 wala 3 na sindafanya.
Kusemesha ukweli, siwezi kuitikia. Sawa? Siwezi kuitikia juu migrango akinifukuza au na mimi ndaenda wapi? Wapi?
Basi acha sasa nimtoe. Nisaidie ndugu yangu basi mimi
Ni sai sai, sai sai, mimi niko hapa sitoki.
anataka kutoka bana.
Munyangule mtoka naye nje. Si ndo magumu hii kupana manyumba hii. Si wai kai itanifikia hii. Fa mbio.
Unaona Kaskile? Huyu mtoto mwanamke unaniletea. Tunapika bukali hapa, anakatala yeye atakula. Sio anataka akule nini? Eh? Sasa mtoto bado ataishi bila kula kweli? Eh?
Mama, na ni kweli yenye unasema. Maike chakula hataki hata kukula yenye si tunakula. Yeye anakuwa tu hey.
Njoo benye ulipenda hivi. Mtoto mwanamke mwenyewe chie tulikuwa tunayu. Haiko ndio mwa ulitulete mwenyewe tukumuonaka hata siku moja hapa. Ndio mwenyewe unaenda kuleta. Atuye kwa ulimlokotea tuyue.
Mama njuma mimi nilikuwa nakwambia hivyo. Sikitangia mwanzo nilimleta mwanamke hapa. Na mvumilie vile.
Historia yangu mimi na ule mwanamke ni ya mrefu sana. Sasa nianze badisi hapa mtanielewa. Sasa yeye alisema anapenda nini? Anapenda kule nini?
Mimi ndio utaniuliza. Si mwende muulizane kisi muliletana mwe.
Nadhani niko mnyumba.
Iko munyumba na kisa anakuwa nakapula kapula macho. Haiko munyumba.
Sasa mama, unajua kana kwa sikia haya. Mike nakuwa nasikia haya mama, asa mwaveni tu nikipita. Hey. Hivi mama, niko asema siku ndakutana naga na Shayo mama, sio hata ndamwambiaga nini. Siyui. Mwanamke mwenyewe wanatuletea. Ha.
Wewe uko unasikia haya. Mwenyewe alienda kuyamba mubalabala, akusikia haya. Wewe kwenda kuchungulia mavi ndio utasikia haya. Haya nini ndio utasikia? Shina muona yeye mwenyewe.
NZELE. NZELE. Wewe nishakwambia tukutane kwa mafrika. Nilikwambia ikala mnyumba mle ndani. Sasa unashinda kuikala mnyumba na kile hapo hivi.
Mimi ndabakia bakia mnyumba mpaka wakati gani sasa? Na mimi nilikuwa penda nikwambie hivi, mimi hawa watu walikuwa wanafika hapa kwenu. Bageni yenu yuko nanipenda kuniteta mimi sipendi. Maneno ya kuitana mamuya mimi siko kule.
Sikiliza NZELE. Sio asilia yetu sie mwanamke mwingine afika anamtaka muya.
Hapana, mimi sitaki, mimi jina langu ni NZELE, mimi siko muya.
Utajua nini?
Mimi siko muya, mimi nakatala.
Sawa, tutachana na hiyo bana. Mimi ngoja nitoke kidogo. Sasa si utakula nini leo?
Kama kungepatikana tele dendo ni sawa.
Kuku dendo? Hapana NZELE. Tunapenda kuku dendo.
Njoo ninajisikia kukula.
Sasa hapana, kuku dendo utapatikana. Ungesema vingine NZELE.
Hata kanga basi.
Sasa kanga. Kuku ya kanga. NZELE, unapenda vitu vya hivyo. Sema vingine, mimi hii habari kusaka nikuuzie kuku dendo makanga sitaipata. Usikia? Ungeniambia vingine kwanza.
Mimi ndio bibiko kuroho.
Sasa ana tatizo. Sasa mimi nilikuwa naona hivi, NZELE. Mimi nilikuwa nitakuletea kuku. Sio vile.
Hapana vya mtoi.
Ah, hizo projet. Ano, hapana sasa kuzaza projet.
Hapana hivyo.
Karibu.
Dada karibu.
Biko salama na kazi.
Bien za masiku. Mara nafika hapa. Ni shida.
Biko una kazi.
Mzuri.
Mimi naona pia rafiki yangu.
Yo, jua ile nguo yako. Yo, bana tena ngapi?
$20.
Papa kama uko na $20 umsaidie umpatie hayo.
$20. Ah, mimi sasa sina franga. Ulimlazimaka?
Ni lazima nguo yake moya hivi ngali kunyumba.
Ah, utaona mkamati hiyo mpatie hayo. Sasa mimi naenda kwa sasa. Sio vile. Tutaonana.
Lakini ujika ile ngosha gawia.
Angala NZELE. Basi mimi naenda. Sio vile. Sawa, wake bien.
Ona. Sasa taniletea manguo. Sio mwanza kwa aliolewaka hapa, sasa yaniletea manguo zingali kwetu. Sasa taniletea manguo, wewe utakia kamata nguo yako unasikia. Unajua hapa mimi niliolewaka mwenzangu huyu ni hapa njoo bwanangu. Ukishamwona Natasha umwambie NZELE aliolewaka. Hata na mama Aurelino ukimwona umwambie NZELE aliolewaka. Unaona?
Sawa, mimi nasikia niambie na kwa siku gani?
Hata kesho tu ni sawa tu unajua batakuwa shaleta manguo.
Sawa, tutaonana basi.
Sawa.
Bakie bien.
Okay.
Nisikize Shayo, unajua unashindwa kunielewa Shayo. Kama tu ulinikuta kile kwa kupenda yangu Shayo. Kumbuka bado mimi nakupenda sana Shayo.
Nini? Mapenzi gani unazungumzia? Eh? Mapenzi gani unazungumzia hapa? Eh?
Shayo, bado mimi nakupenda sana. Kumbuka hiyo. Kumbuka mangapi tuliahidiana.
Sikiliza nikwambie, ingekuwa unanipenda mie, mimi ndio ningekuwa bibi. Si ulikuwa unanipenda? Eh? Ina maana ulikuwa unipendi maana ulioa, eh?
Shayo, nishakwambia
Mapenzi gani ulikuwa unazungumzia? Mimi sitaki hata kukuelewa.
nisikize Shayo, bado nilikuwa sijajipanga Shayo. Kumbuka nilikwambia nini Shayo? Nilikwambia chunga kwanza nijipange na nikijipanga nitakuoa.
Sasa hivi umeshajipanga? Eh?
Shayo ni shetani tu.
Shetani, shetani gani? Sasa nikwambie, ulishaoa. Sama niache, ishi maisha yako. Unasikia? Sitaki.
Shayo, kumbuka bado mimi nakupenda sana Shayo. Sina mwingine mwanamke ambaye nampenda zaidi yako Shayo. Kumbuka mangapi tuliahidiana, bado mimi nakupenda.
Sitoka nikuelewe hata siku moja nikwambie sasa. Kuanzia leo, eh? Iko ya kwanza na mwisho. Hautakaa unaniona tena hii sura yangu hii tuna
Shayo, niko chini ya miguu yako Shayo. Kumbuka bado mimi nakupenda sana.
mapenzi gani? Unanipenda au yao?
Iko kupenda yangu Shayo, niko chini ya miguu yako Shayo. Naomba unisaidie.
Naomba uniache.
Shayo.
Naomba uniache. Niache. Tena iko ya kwanza mwisho, usinigusaki tena.
Bado mimi nakupenda sana.
Shalamuka. Ndio. Bazima mama.
Bazima baba.
Ndio. Mpaka nashukuru ndani na mimi.
Baba mpango leo ni aye.
Mama, mpango wangu wa leo gisi niliongozwa na Mungu ni kwenda kumkamata Nzele mama.
Baba, Nzele taitika.
Mama, nitaenda mkamata Nzele na ataitika.
Mie nitasema kwa kidogo, utanihurumia. Si tulikuwa tushapumzika, tushapumua. Kule kwenye anaenda ni fasi yenye alifurahia. Yeye peke alijitosha hapa paka kwenda kule. Na kwenda yake kule si tulipumzika sana. Angalia kwanza hata hali yenyewe tunakuwa mwayo, tunakuwa tafadhali. Hii ngozi ilikuwa tu inabana kumfupa. Meleo hii unafika kwanza tunaona kwa kamunofu kadogo haka. Niligonjwa hapa kila fasi nitaenda baseme hautatunziwa juu hakuna nafasi ya kutia serumu, ngozi iko tu yule ya mfupa, wende kwa njoo ikuya tena unataka kutuletea lukubwa baba.
Baba, sikia nikwambie, kusudi la Mungu ni la kwenda kumkamata Nzele tu.
Sawa. Sio na mapenzi utatimilika.
Ile roho ya Mungu inakuamua basi, si tutasema nini?
Baba, siwezi muacha Nzele kwa leo. Miaka yake Nzele anastahili kujenga nyumba. Shemegi, nikiwaza kufika yangu hapa, lengo langu ni kumkamata Nzele. Sababu nilipofika kwa nyumba wakanambia kama Nzele iko kwa nyumba. Nilisikia naumia sana. Na sikupenda kukawia, nikia tu niongee na mwe mnikubalie nirudie na Nzele.
Baba, unakuya kwanza huku tulamkia, wewe unafika tu sasa unakia kubeba mloko yako. She tutakukatalia ubebe mloko wako. Musiku tu mbili mloko wako angali naingia hapa tu. Eh? Njoo sema umpeleke. Hii unataka kutuchekesha wala? Baba. Mimi sikuona umpeleke, mimi ningali hapa naikala banduki yake na maina yake iko naye hapa. Tuko tunaye vizuri. Sio kitu kanike unataka kumbebe. Eh?
Kweli bofu, uko na sheria ya kumkamata. Kwanza naomba samahani bofu. Kwa sababu dada yako umwe siku tatu siku nne hivi bila kujijulisha kwenu. Ila naomba samahani. Nadhani unge alikuwa sio kwa Mkristo bofu. Sio kama ningeshimamia hapa. Nadhani niko kula polisi sasa hizi. Sababu bofu, hiyo unaongea ni kweli. Kumkamata Nzele kwenda soma ni kitu cha maana sana. Hata mimi niko kila chini kuna jiwaza hivi Nzele niko nikala naye. Nzele anaisha msenke mjizimanite na mwaka naenda isha hivi itakuwa ai. Ndio juta mimi mwa mfuko iko vidi. Ndafanya nini? Bofu mimi sikupingi. Mimi niko huru kwa hiyo maneno yako.
Nisikie sasa nataka sema kaka. Mimi nasema hivi, kunyumba sirudii na masomo sitasoma.
Nzele.
Kaka nyosi nishakwambia. Mimi napenda bwanangu. Aisi utakia nitoa mbunyumba yangu. Eh? Unatoka tu kama wapi na kirere yako tu unakia kamata mdogo wangu. Mimi siko kule kaka. Nasema hivi mie sitarudia kunyumba na masomo sitasoma tena.
Kweli Nzele?
Mimi napenda sana bwanangu vile mimi nakupenda sana papa kweli. Sasa nitakuwa tu aika kangu anzikia nikamata sasa hii.
Nisikize Nzele, nisikize Nzele. Kusema kweli mbona unanipenda sana lakini masomo ni ya maana sana.
Kaka, hivi na unaunga mkono tu Nzele atoke tu hapa aende, atafuata siku tatu. Eh? Kaka, hivi unafikiria mwa ya veni batatukamata kwanza? Eh? Mbona watatucheka?
Bofu. Nikiwaza kama anasema nikia mkamata Nzele, nijua kwenda kusoma. Huyu Nzele mimi niteseka naye. Niliteseka nafanya mainjili kwa mabilima ya Rumonge, Bujumbura. Juu ya kumsaidia huyu apate kusoma. Na hii miezi tatu nabakia. Siwezi kubali dada yangu abakie kwa hiyo nyumba na panabakia miezi tatu. Ni lazima niende naye. Aitike, akatale, Nzele utaenda.
Kaka, sikia nikwambie. Hata uanze sema saa hii mpaka gisi dunia itaishaka siendi fasi.
Nasema utaenda.
Siendi kaka mimi.
Utaenda Nzele, utaona hapo.
Nzele. Kuna hiyo sitaongea na bofu. Nisikize Nzele. Mimi bado nakupenda sana Nzele. Wala bofu kusema atakubeba kwa sababu maisha kama tutachana na wewe Nzele. Nisikilize sheria wangu. Mimi napenda uende soma kwanza. Hii miezi tunabaki. Ukimaliza masomo mimi nitakukamata Nzele, ila tatizo. Bado mimi mama, basi kwa tatizo hapo.
Hakuna tatizo. Sisi ndio tunasema masomo ni ya lazima mtoto wangu. Masomo ni ya lazima. Eh?
Bofu, wewe bofu nakuunga mkono. Bofu na iko na maini. Bofu angesema kwa mfano bofu angesema mimi nikusomeshe, ningetoa franga wapi? Nzele haina tatizo. Wewe soma kwanza, bado mimi nakupenda sana.
Ni
Usiogope.
Nilijua tu kama tu mtamunga kakangu mkono niende jua munipenzi hapa. Nilijua. Nilijua.
Hapana, tumaipa kusema vile.
Hapana, ninawefunga kinywa.
Wewe kisi tu yeye bofu anasema ndio usome, itika tu kwenda soma.
Sawa, sawa, sawa. Okay. Mimi naitika kwenda, sawa, mimi naenda. Kaka, mimi naitika kwenda na wewe, nenda kunyumba. Lakini kaka, ukumbuke kama nilikuwa nishaolewa. Hapa tu sai sai tu aseme tu hapa sasa kama vyote tu venye vitatokea atakuwa tayari.
Basi kuko tayari bofu, tutako tayari. Basi kwa tatizo.
Sawa?
Piko nini ya ajabu? Si tunaenda kunyumba. Matokeo gani tena? Hapo ulikuwa kwako na unaenda kwenu.
Sawa.
Tatizo iko wapi?
Hakuna hata tatizo moja.
Nzele usiwe hakuna tatizo.
Ah!
Mimi niko tayari bana. Basi kwa tatizo bofu.
Tatizo iko wapi? Kama ulikuwa ulishaolewa na hivi nakia kukamata turudie kunyumba, tatizo iko wapi? Matokeo gani nyingine yenye wewe unaona? Matokeo gani? Bofu.
Hakuna tatizo bana bofu. Hakuna tatizo, mimi niko tayari kila kitu.
Wende utulizane, usiende kuikala pale unakuwa payu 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 payu, kisha nyuma sasa ile litatokea. Ah, ni siku tatu.
Atatulia. Mimi ndio namubeba atatulia. Baba. Kama nilipenda leo tufanye kikao sababu nataka rudia mkazi zangu za injili. Nilikuja tu ghafla sababu ya maneno nilisikia huko kuhusu Nzele na Mweye. Mimi sikufurahia. Mama, hali yako ya kujipatia sumu iliniumiza sana. Na afadhali nashukuru Mungu juu nakukuta uko mzima, ingawa maumivu ingali ndani. Cha kushangaza sana, Nzele. Nzele ni mtu ambaye ananifanya mimi kufadhaika. Dada yangu nilimpenda sana. Mnajua mama. Mnajua kisi nimpenda Nzele, na kama mimi nirudia, nijua kwa kumtosha Nzele kwa nyumba kwenye iko. Mkimo yake Nzele stahili nani kuolewa. Hapana mama. Nikapenda kuwe hapa kwa nyumba. Tuikae chini, tuzungumze na ile hali ya kupiga mafiga yake. Sitaki, nataka niikomeshe hapa. Nzele, sitaki hii hali ya kupiga mafiga yako.
Kaka, sikia nikwambie. Hata uanze ongea leo mpaka kesho, mimi sitaacha kupiga mafiga yangu.
Eh?
Hiyo ndio kweli. Kaka, bingapi mama alinifanyizia hapa, eh? Bingapi mimi napata bwana mimi wakia nitoa mali kashi. Mama anakataa kupokea mali yangu. Kisha leo unaanza niambia habari ya sema unichangie mafiga na mamangu, haitawezekana. Siwezi, siwezi.
Baba, umuache baba yangu. Nikwambia kisu unaenda safari kwa Injili. Unaachia njo jaribu ya mtoto. Depuli acha dada yako hapa, sina mia amani munyumba. Kanifika kujipatia sumu babangu. Nijue tatizo ya mloko ya dada yako. Kwenda kurudia saa 5 ya usiku, kwenda kurudia saa 7 ya usiku. Sipate amani, nakosa hata kula juu ya Nzele. Baba yangu, asolijua ni kama tuko agiza babangu. Na si afundo wazazi anafundishwa na dunia. Isingekuwa wewe, asingerudia hapa. Juu yako tuna mtu Nzele arudie hapa babangu.
Sikiliza kwanza. Pastor,
Baba.
kama mimi nakuita pastor, we mtoto wangu, juu ya kazi yenyewe ulishakuwa mwai. Wako mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu apashwe kuwa na jamaa yenyewe inachafuka. Ndio vile nakwambia. Huyu dada yako huyu, baikuwa baishaanza kumuita mwi eneo yenyewe tuko hapa, mtu angio.
Yeye wakutongaka mama yako. Wakutongaka mama yako ndio jina balimupangaka Mutwangio. Haiko jina ingine. Na tena bababa bote bazee baikipara kunipita tena. Beyebisha yala mapengo kukinywa njo baikuwa bwana yake. Tusimukataze, kumkataza tu kumwili ya huyu mama yake. Leo hii kama unaona kaka munofu Kenya anakuwa nayo. Ni hii wakati yenyewe alitutokea hapa. Mie huyu niligonjwa kanani malali mwenye biko ita hii kama tifoide ka vitu gani malali ya busingizi. Kwenda na mimi kwa hospitali hapa ku Saint Luc. Daktari kuangalia sasa, wapi kwenda tia serum? Rudia kwanza uende kula. Ile sasa ni malali ya njala, rudia uende kula. Naenda hapa ku Mere Anfa. Mere Anfa na yeye uende kula. Njo hapa sio likuya, njo kamwili kenye. Na furahi kwa hivi kamunofu kanakuwa hapa. Hii matunzo kidogo kidogo yenyewe ilikuwa nisaidia.
Sasa baba, ukwenda kuita.
Basi kweta nayo ilikuwa vile vile. Na kwetu tunaogopa usiku asikia eta tunajua ni batu ya leta njo banaendaka kule. Njo basi wewe peke.
Nilikwambiaka ile ni hospitali, nilisoma na ule assistant wa pale. Nilisemaka matatizo yote kuhusu magonjwa. Iko na uwezo wa kuwatunza na atanipigia simu.
Kaka, nikizani ushaona msimamo wangu kwenye naishi nashimamia. Mie sitaki kuchangia mafiga na mama yangu. Unasikia? Na mimi naona sasa vile hapa mnabakia na niponda tu mgambo wa bure. Acha niende niendelee na makazi yangu.
Baba, mimi nishaka mgomba mfuko mtoto wangu.
Mama, Nzele wewe ndio unamfanya hivi. Juu unakamata mamlaka yako unamwachia Nzele kwa kusimamia. Sawa mama? Huyu Nzele ni ngapi uliteseka naye? Magonjwa ngapi Nzele aligonjwa huyu mama? Kivuo, Kamondo, Kirato.
Shayo. Mbona unanilumisha kichwa Shayo? Japo nilianza kuambia unaambia biko mkichwa wako mimi sijui ni nini. Ha? Kama kunaambia mimi utaambia nani mwingine wewe Shayo? Niko nakuuliza uko nalilia nini? Si niko nakuuliza wewe. Eh? Shayo. Niko nauliza nani? Kama kunaambia mimi utaambia nani mwingine? Nasema unanisumbua kichwa. Mimi sijui nifanyie.
Mama Shayo.
Alo, karibu hapa.
Karibu, c'est-à-dire quoi?
Mimi simuelewi.
Shayo.
Sielewi niko nalilia.
Shayo. Ma fille. Shayo. Ni nini?
Papa, maskini alioa.
Kasikile kuoa ndio nakupatia souci. Alifanya mariage.
Hapana papa, alirendeza.
Mekoma. Kama alikurendeza wewe, aone kama ilikuwa perte kwetu sie famille, perte kwako. Haone vile.
Papa, lakini nilikuwa nampenda Kasikile.
Kuwa unampenda c'est-à-dire quoi? Angebloquer maisha yako ma fille. C'est une occasion pour la famille et pour toi. Ma fille. Mon espoir, ne t'en fais pas. C'est vraiment une occasion pour toi ma chérie.
Ndio mimi niko nasema mnyumba. Kila siku niko nakwambia Jofi wako mudekeshi. Unaona sasa vinatokea. Diplome mzima ende aende apendane na eletre. Hana hata kitu.
Donc,
Vraiment nakwambia baby takuwa mwa nyumba mimi na wewe. Ewa hatutaelewana jole mtoto mwanamke.
ndio maana unaona omwe kwa kusema na mie inabidi unasema unashimama pale ya kuikaa.
Ndio.
Njoo adabu yako hii.
Ndio.
Na kanisa uko naingia na
Na ndakosea tu adabu jole mtoto, nakosea adabu akiharibika ni juu ni wewe unatuma mtu anaharibika.
Je vais prier pour ma fille.
Siko pale, siko pale.
Nitaomba juu ya mtoto wangu.
Sawa. Momba omba.
Vraiment.
Bana, kusema kweli nishukuru Mungu sana. Japokuwa kunyumba balidiscuter sana, lakini nilisikia mimi mzuri sana kwa sababu mwanamke anaenda. Unasikia Bulambo?
Ndio mimi nakusikia.
Donc sasa nasikia oh utaenda naye. Japokuwa zile anaanza discussion mimi nikasema huyu mwanamke mwenye siku tu mbili siku tatu anaanza vituko. Je, nikibakia na mwaka itakuwa eh?
Sasa rafiki yangu, zile habari nilizisikia. Nilizipata zile habari zako depuis jana. Na njoo kwa maana mimi nakuja hapa. Sasa lakini rafiki yangu, uliwaza tu ae kukamata ule mwanamke.
Ndugu yangu, hadithi yangu mimi na ule mwanamke ni ya mrefu sana.
Nadhani kwa siku mwavi nilikuwa na programu ya kutoka na Shayo. Niko tu pale naikala chini. Nilikuwa nauliza, ule mwanamke mwalipita pale kashipika fupi, eske kuna msave?
Ule mwalikuwa falaka ashipeka mfupi hivi.
Ah, ule kwa kashipika mfupi.
Ah, Nzele. Namjua. Ule mwanamke. Moshe, kama unasikia mwanamke ule sio mwanamke. Unasikia? Ule mwanamke ni bajaji.
Bajaji?
Ndio. Ule ni bajaji.
Utasa maanisha kusema mwanamke bajaji.
Ule mwanamke angali mzee, angali jene, angali mtoto.
Sikana wazazi.
Iko na bazazi, bazazi bake bote bashaka mshindwa. Unasikia? Banacha dunia nayo imfundishe.
Achana naye bana. Twende bana.
We.
Twende bana.
Naona sasa vile na wewe ushaanza penda wewe.
Nini twende kwa mwanamke akupenda pale ule bajaji.
We, sawa.
Wewe msema ni bajaji. Mrembo. Eh? Samahani kidogo. Salama. Ah, pendeza sana. Sasa dada, samahani, niko ninge kuongea na wewe. Kama itawezekana dadangu nipatie 10 minutes nikale na wewe chini tuongee.
Yo, utanisamee sana kaka Jumi, niko na wai.
No, haitaka hautaka dadangu. Ni saa tu hizi mbili ama 10 minutes tunasema toka.
Pala mimi niko na wai msoko viko wananituma, wananituma.
No, dada nisikilize. Niko ninge kuongea na wewe. Unasikia? Nipatie 10 minutes tu. Nikale chini tuongee. Usiofu ukwenda kusoko, haina tatizo, haina tatizo. Ingia basi. Usiogope dadangu.
Lakini usikule muda mingi.
Haitakula kule mdami njoo. Ah. Nzele. Na nilisikia habari zako sana. Bado siaminia. Unanifurahisha leo. Na ulisema kuna wewe msoko? Na kipoko kulecha pale nje. Kusalo.
Eh.
Sasa Nzele, yani tatizo niko na waiwai. Angalia. Acha nitakupatia franga, nitakupatia 2000 francs kusaidia kuuza maziwa. Sio vile? Ah? Usirike bana. Ni vitu vya watu kugombana mimi, mwisho tunafurahi. Sasa tulifurahi na wewe. Ah. Kwa matata kabisa. Niona matata yako. Nzele. Sasa ngala Nzele, basi tungetoka juu mwenye nyumba anataka kuya size. Tunaweza tutatoka basi.
Kama wewe utaenda, wewe ndio utanikuta tu mimi.
Ah no, hapana, hii nyumba ni ya watu. Nilomba hii nyumba, sio ya kwangu. Twende bana.
Kwamba wewe uende atoke saa ngapi, atoke 0, utanikuta mimi kwa kuchunga tu.
Nzele nisikilize, hii nyumba sio ya kwangu. Njoo kwa sababu tukitoka hapa nitakwenda kuonyesha kunyumba kule. Usiofu Nzele, usiofu. Unasikia? Twende na wewe nikuonyeshe kunyumba.
Mimi sitoki.
Hautoki humu. Unataka nini kusema vile?
Hayanielewa.
No, si yakuelewa.
Nataka kumaanisha hivi, mie hivi naolewa, umstoki.
Unaolewa? Nzele. Wewe unaolewa, wewe nyumba ni ya rafiki yangu.
Njoo nifeni. Kama ni rafiki yako nifeni.
Nisikiza Nzele. Wewe tufanye hivi. Tutoke nje, tushikize msoko nipatie 2000 francs maziwa.
Mimi nakwambia hivi mie sitatoka humu. Unasikia? Nikifanya unanielewa.
Sikiza Nzele, hii nyumba sio ya kwangu. Tutaoana bila mpango Nzele. Watu wanapanga kwanza kwa uana. Basi Nzele.
Mie sijui, mimi bila vinyangalie, mimi nishaolewa na shoka mimi sitoki humu usinisambishe.
Hapa tu ni basi, haina tatizo.
Twende wapi?
Mwenye kwanza nataka kuya size. Wewe ndio utoke basi. Shima basi twende bana.
Nishimame niende wapi na mimi nakwambia naolewa? Eh?
Sio tu kwenu.
Uko na masikio vile. Mimi nakwambia sitatoka humu. Eh?
Utatoka.
Inakuwa nini?
Na kwamba utatoka.
Sitoki.
Utatoka.
Utaona sasa. Eh.
Bale wote kule vile unatoka nini unapata?
Sasa bale wote nakwambia basa bale wote sio njoo wewe. Wewe uko tofauti sana na bale.
Ah.
Mimi nakwambia naolewa.
Bale wanakuvushaka unashinda kuganga nini utaganga?
Eh?
Utatoka nje.
Kaskile.
Bavamiaka mie.
Shimama twende.
Kaskile.
Nani?
Nyashilie huko.
Utatoka.
Kaskile.
Nakuya. Nakuya, nakuya. Ah.
Kia kwanza huko. Sasa wewe inakuwa hayo. Inakuwa hayo.
Bana, na Luambo vitu pungufu sana. Sikia. Bana mwanamke mnaingia ndani anataka kutoka ndani.
Usiniambie hivyo Kaskile. Kumbuka nilikwambia geto sio yangu. Ni mwanamke gani kwanza?
Basi. Haiko tena shai, ni mwitu mwanamke nilikuwa tu hapa hivi nikamwona napita, nikamtamani nikamuingiza ndani. Hivi anataka kutoka.
Ah. Ewa ni geto ni agra.
Ni mwanamke gani?
Ni ule mwanamke uliniambia ile wakati kama Nzele.
Yo, lwako lunaimbwa kaka. Nilikwambia ka Nzele ni bajaji. Nzele ni bajaji au kusikia.
Ndio vile shetani kutoka mjini.
Mie grand frère, hii ni nyumba ya Gra na Gra anataka kuya. We mwambie kama hapa iko kwako. Muoneshe wazi.
Nishamwambia kila kitu. Sasa angalau basi nipatata saa 3 basi. Batata 2 wala 3 na sindafanya.
Kusemesha ukweli, siwezi kuitikia. Sawa? Siwezi kuitikia juu migrango akinifukuza au na mimi ndaenda wapi? Wapi?
Acha sasa nimtoe. Nisaidie ndugu yangu basi mimi
Ni sai sai, sai sai, mimi niko hapa sitoki.
anataka kutoka bana.
Munyangule mtoka naye nje. Si ndo magumu hii kupana pana manyumba hii. Si wai kai itanifikia hii.
Ah.
Fa mbio.
Mchezo utanitia polisi watanifunga. Nikasema hawa alikuwa acha nimkamate vile vile.
Pole sana rafiki yangu. Ndio vitu vilikuta hivyo.
Jugo mlembo wanaume ba leo msuna tamaa. Oui allo. Bof. Kuko tatizo. Sawa, mimi ndakia magharibi. Sawa. Bof. Nadhani utangia ulinitia mpaka sasa mimi siyakuelewa maongezi yako tuko naongea. Sasa sio nataka maanisha nini?
Bofu, kama mimi nikuita hapa ni juu ya Nzele. Tokea nilienda kumkamata Nzele kule kwako, nikamleta hapa kwa nyumba. Kwa hivi naona dalili yake sifurahii. Na nilipokumsogelea alionekana kama yuko na mimba.
Mimba.
Ndio.
Nzele. Maka mwezi siku mbili akuna bila mimba. Sasa mimba ni ya nani bofu?
Sasa uko unaniuliza mimba ni ya nani, lakini wakati mimi naenda mtosha Nzele kwako, ukiniambia siku mbili. Sawa? Ile nakuangalia wewe. Sijui mwanzo wa mapenzi yenu.
No, bofu ni kitu ya kuuliza kumuuliza mimba ni ya nani bofu? Ni kitu kinaumiza sio wote.
Bofu, sikukia kubishana na wewe. Nilikia njoo nikwambie habari yenyewe iko hapa. Mengine anakuangalia. Ukiniambia kama mimba hujui leo au hujui kesho, mimi hainiangalie.
Bofu ni kitu ya kumuuliza kwa sikusha Nzele.
Uko kuniuliza mimi kama mimba ni ya nani?
No, mimi nakuuliza sababu naona bofu ananiambia kuna mimba. Maki siruhusu kuuliza.
Mimba ni yako.
Yangu mie Nzele. Bofu ni kitu ya kumuuliza Nzele mzuri mimba ni ya nani? Nzele, sasa ni ya kwangu ni ya miezi ngapi?
Ni ya miezi yote. Uko unanisambisha. Ni ya miezi yote.
Asa mimba ni miezi yote.
Ema, inakuwa ni?
Ushakwambia miezi yote.
Usinisambishi, mimba ni ya miezi yote, unasikia?
Mimba ni miezi yote.
Hii mimba ni ya miezi yote, mimi nakwambia usipunguze hapo kwa nisambisha sambisha sasa
Nzele, kuwa wazi maneno yako. Sawa? Kama nilimuita hapa, nijue muelewani na mkamatani mwende. Yenye mimi nilifanya bofu, ilikuwa ni kukusaidia kutosha gharama ya Nzele kule, arudie hapa kunyumba.
Hapana.
Lakini bahati mbaya namkuta kuna mimba. Sasa usiniambie kingine cha kusema si hii mimba hujui kama ni yako kama ni ya nani. Nasema hivi, mtoke mwende.
Mabofu, mimi kusema kweli mimba sio ya kwangu bofu.
Sitakusikia.
Mimi niko na hesabu zangu bofu.
Kasikia nikwambie, hapa tukia kumabishano hapa, mimi atenda nikuta kwake ndio tenda niui.
Nzele, Nzele. Si unaenda saa hii? Si utabomoa mlango, utafungula huku.
Bofu, njoo ustaarabu. Hiki tukiona tumikisha hapa, njoo ustaarabu.
Demai, mbona ukuli?
Mimi siwezi kula hivi. Siwezi kabisa. Mimi nikule tu hivi. Siwezi.
Nishakwambia kwa nakula baby inaonekana. Unasikia? Siku ya kwenda kujifungua usiongezewe damu.
Hapana. Basi hivi ndio vinaweza songeza damu. Siwezi tu kula hivi, mimi mpaka nyama.
Ah.
Maana niko nachungia paka kwa amo niletee tu nyama. Juu kama niletee nyama leo, tutapatana naye.
Demai, mwanamke anakulaka kadiri la mfuko wa bwanake.
Unasikia? Kama unajua bwana wako uko na franga tu, mia zile franga zake na uzikule kisi unapenda, lakini kama ana franga kule vile vinaonekana tu.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Monjo mtaolewa. Unasikia? Kama kulikwa nako mimba na utamkuliaka kitu. Unasikia? Ifo unakuwa na mkulio kwa mumimba na soko muya.
Ni mchoko.
Bora tesi unakia kaka. Hii chakula tangia ulituachia hapa bibi yako hayapima hata kuikula.
NZELE. Dada nahangaika. Nazungurura kwa mapano yote hapa Muvira ukote Kasenga Kavimvira. Na kunapatia nyama. Hapa kwa Dilaki. Na nyama tu ya kupigiwa nilikosa nani?
Ya kuchomewa. Bora hata vile wazi kwanza kula.
NZELE. Hapa sasa dada anasikia fresh.
Anarusika.
Hapa ndio talala. Ndala hivi dada ndio ndalala mzuri sasa. Hivi hapa ndalala mzuri.
Pole kakaangu kwa mshida.
Sio mama alikuwa anasema. Alikuwa anataka sema nini? Ule mama ule mwenyewe.
Na ule mere mai.
Angalia, mimi naona mimi napasha uza ina nikasia kunyumba.
Unafikisha hii.
Mjikaze mle kwa ule mama mwale alibeba ile bomba.
Ule mama okay.
Ule mama bomba ndagala eh.
Ah, okay, hakuna problem.
Mumwambie hivi ile bei itashuka kama afikishi 27 mimi msimuitikie.
Hakuna shida, tutaongea tu na Yesu najua tu.
Sawa bana.
Okay.
Sawa. Tukaona kesho bana asubuhi.
Okay. Hakuna problem.
Sawa.
Sawa. Kesho.
Bibi yangu kusema kweli nilizunguruka sana. Kila nafasi kwa kibanda tu nilikuwa naenda banaambia sasa pombe ya kanyanga inaisha. Kote kuna kanyanga inaisha. Kote mimi nilikuwa pata hii ya mweupe mweupe. Mungazi ndio nilikuwa napata kusema nikikuletea mungazi, uzire tena itakuwa eh.
Hivyo unaweza niambia tu wewe ulitembea moyo ufira wote ukakosa kanyanga. Au kupenda tu kuniletea, au kupenda gisi tu kutoka posha sirika sirika upenda kuniletea.
Ah, ndio nitoka na sirika juu
Hapana, hivi huyo sikulifika nani kule Rugembe.
Rugembe.
Eh.
Ah, Rugembe.
Kule binakuwa hivi kila nyumba yote njo mchuruzi.
Rugembe sufika kwa mimi waliniambia sema Rugembe nyo.
Nilijua tu kama huwezi fika hapo jua ukupenda kuniletea.
Abiko hivi yangu. Magharibi naenea. Acha kesho ndakufikia Rugembe nikutee kanyanga.
Mimi napenda yangu nikunye sasa unaanza niambia habari za
Lakini hii kanyanga. Bibi yangu kanyanga nayo waliniambia mtoto naye kunywa kanyanga.
Mimi ndio mimi najisikia kukunywa, bali kuambia banani.
Jana uzikunywa ji.
Unisikilie.
Mimi kama ningeuza ningekuzia ji ingekuwa sawa pale kanyanga.
Mimi nasema hivi, panda Rugembe uniletea kanyanga nikunywe.
Ah, biko hivi ndakuleta kesho.
Mimi niko na muni kunywe kanyanga leo anza niambia ya kesho asubuhi.
Ah, biko hivi shero. Mimi naona ile familia kule ningekuzia kanyanga, ningekuzia kwa kachoma pale mbele.
Wai basi ndio.
Sawa, haina tatizo. Mama iko pale.
See you ya.
Sawa. Acha wewe ongea na mama.
Malenda yenyewe bwana wako alileta tangia usiku nashinda kupika malenda.
Mama, mimi nakwambia hivi, mimi sitapiga malenda wala sina hata muda ya kukula malenda.
Eh?